Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kita run smooth, yani kila kitu kitaenda sawia kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na mwanamuziki ambaye anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz, ambaye tunamzungumzia Chibu D, Chibu De, CEO wa WCB. Sasa msanii wa muziki Bongo Diamond Platnumz amekutana na aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Cameroon. Hapa tunamzungumzia si mwingine mchezaji ambaye ndio ana kipato kikubwa kuliko wachezaji wote Afrika, anayekwenda kwa jina la Samuel Eto'o nchini Ufaransa. Sasa Diamond ni kwamba alitokea huko Ufaransa, alienda Ufaransa kidogo kwa ajili ya business za hapa na pale. Tutakuwa tukijulisha katika video nyingine ambazo zinafuata nini exactly Diamond alienda kufanya kule, kwa hiyo kuwa karibu nasi. Sasa mwimbaji huyo wa WCB amechapisha picha katika ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na ujumbe ambao ulisomeka kwamba because making our African content is proud is oh, excuse me, naomba nirudie hapa. Because Diamond ameandika hivyo kwamba because making our African continent proud is our pleasure. A blessed day at my brother Samuel Eto'o Paris home. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, yani akiwa anasema kwamba kwa Kiswahili ni kwamba kufanya bara letu la Afrika kujivunia kuwa na watu kama sisi ni kitu ambacho tunapenda kufanya. Na pia vile vile akaendelea kuandika kwamba ni siku nzuri kuwepo katika makazi ya Ufaransa ya kaka yangu Samuel Eto'o. Kwa hiyo hiyo ni kitu tu ambayo inaonyesha kwamba Diamond Platnumz alipata chance ya kuhang out, yani ya kuspend time na huyo star wa soka anayekwenda kwa jina la Samuel Eto'o, na pia vile vile meneja wa mwimbaji huyo wa WCB kwa ujumla, yani Salam SK amechapisha pia akiwa na mchezaji huyo aliyepata kuvichezea vilabu vikubwa barani Ulaya kama vile Barcelona, Inter Milan, Chelsea na vinginevyo. Kwa hiyo ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa kule Ufaransa na akapata time ya kuonana na Samuel Eto'o. Kwa hiyo inaonekana watu hawa wawili ni marafiki na vitu vingine kama hivyo. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile basi usiache kusubscribe, make sure na subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo zina trend katika social network. That's it. Your boy's out.